Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni kahawa kwanza na halua. Karibuni kahawa na halua asubuhi. Kuna rafiki yangu mmoja zamani African, wote wawili ni African Americans, wa Amerika weusi. Mmoja aitwa Adil na Abu Sama Adhahabi. Abu Sama Adhahabi ni scholar mkubwa siku hizi kwa London, sasa yuko Amerika fikiri. Sasa Adil alikwenda Kenya, basi baada ya muda mfupi akarudi Amerika. Tulipokutana vile tuzungumza, akawa kidogo anazungumza na mimi, lakini kama yani amekasirika. Azungumza kuhusu watu yani wanaishi pahali pachafu, alafu wanaongeza uchafu, hata ile kujitolea kusafisha kidogo vile watu kutupa uchafu. Akashindwa sana kuona Waislamu yani taka taka, yani hata ile kujitolea. Sasa vile akizungumza, yani unaweza kuona kama chuki yake ilikuwa ni kwangu. Basi nikamsikiza tu, nikasema kweli, unajua mimi nakumbuka, lakini zamani tukiwa wadogo kuna wamama wazee, okay, ambao wakitoka nje wakitupatupa maji nyumba za udongo wakisafisha safisha zamani, siku hizo kabla hizi taka za siku hizi. Anyway, mtu wa pili ni Abu Sama Adhahabi. Abu Sama Adhahabi namjua sana tu. Aliposilimu tulikuwa twasoma Kiarabu pamoja na tulikuwa na Sudanese mmoja akitufundisha Kiarabu. Jamaa mzuri sana, jamaa mzuri, roho safi, mpole. Basi akapata nafasi ya kwenda Saudi Arabia, akaenda kusoma bwana. Sasa alipomaliza mwaka mmoja akaja Amerika, tukakutana. Basi vile tuzungumza zungumza, ikawa ni kama amenisahau kabisa vile yani, na yeye amebadilika kabisa. Alikuwa na chuki kali sana kuhusu Waislamu kutoka Afrika. Asema they're dirty man, they're dirty. Which country are you from? Which country are you from? Akizungumza kwa ile passion yani, alikuwa ameudhika sana kuhusu uchafu wa Waislamu. University of Madina, Madina University, okay. Lakini kweli wajua usafi kitu muhimu sana, okay. Huwezi ukawa Muislamu watawadha na nini, lakini usihisi usafi wako kwanza na usafi pale unaishi mwenyewe pahali popote pale huko, angaa fikiria, yani usingoje mtu mwingine unapofanya pasafi, okay. Saa zingine mimi ukaa nikafikiria nikasema, ah, ni mazoea, watu washazoea. Mnakaa katika watu katika msikiti Mombasa wazungumza, oh, taka zimetupwa, taka taka msikiti. Wale watu wa msikiti waje kuswali namna gani wenyewe, zikianza kutupwa tangu hapo msafishi, basi mnakubali. Lakini usafi kitu muhimu sana kabisa. Karibuni kahawa na halua bwana. Oh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Usafi kitu muhimu kabisa.